Yako, tembea na mabadiliko yako. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, achilia neema yako juu ya maisha yangu. Sema nakataa leo kila roho mchafu anayetawala maisha yangu, nabadilika leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niondolee roho ya kushindwa, nahitaji mabadiliko leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila shetani aliyezuia mabadiliko leo nakataa hiyo roho, nahitaji mabadiliko leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaachilia mabadiliko leo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila mapito ya shetani yanaachia maisha yao, yanaachia baraka zao, yanaachia neema yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema adui achia leo nipate mabadiliko ya kiafya. Sema adui achia leo nipate matokeo ya maisha. Sema adui achia leo nipate baraka zangu. Sema adui achia leo nipate matokeo yangu. Sema adui achia leo nipate neema yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema achia leo, achia nyota yangu ya mabadiliko, achia maendeleo yangu, achia riziki zangu, achia matokeo yangu, achia amani yangu, achia maendeleo yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Achia, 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 achia. Onyesha jitihada zako, endelea kuomba, endelea kutamka. Sasa kuna jambo ambalo Mungu ataliachilia litokee kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ambia pokea sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Unaachiliwa kwenye matokeo ya shetani, unaachiliwa kwenye mitego ya shetani, unaachiliwa kwenye njia za shetani, unaachiliwa baraka zako, unaachiliwa uponyaji wako, unaachiliwa hatua zako za matokeo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaamuru leo adui atoke, leo aende, aachilie afya yako, aachilie njia zako za damu ya Yesu aliye hai. Ondoka sasa hivi, jaribu kuomba kwa kuonyesha ya kwamba unahitaji mabadiliko ndani yako. Onyesha ya kwamba kuna kitu unahitaji Mungu akusaidie kwa damu ya Yesu aliye hai. Unaachiwa nyota yako ya mabadiliko, unaachia tumbo lako la mabadiliko, unaachia matokeo yako ya mabadiliko kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai. Kuna watu wanaomba sasa hivi hapa, na yale majini yanatoka ndani yao, na ile roho ya uharibifu inatoka ndani yao, inaachia nyota zao, zinaachia vizazi vyao, zinaachia maendeleo yao, inaachia baraka zao kwa damu ya Yesu aliye hai. Inaachia huyo mama sasa hivi, achia maisha yake sasa hivi, apate mabadiliko ya kiroho, apokee mabadiliko ya kiroho. Toka nguvu za adui, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye mikono yake, toka kwenye mwili wake, toka sasa kwenye miguu yake, toka chia mabadiliko ya mwili wake, toka chia mabadiliko ya nyota yake, toka chia mabadiliko ya kazi yake, toka. Endelea kuomba sasa hivi, utaona matokeo. Hebu tamka jambo ndani yako, hebu ongea ndani yako. Kuna kitu kinatolewa kwenye maisha yako, kuna kitu kinatolewa kwenye kazi yako, kuna kitu kinatolewa kwenye mikono yako, kuna kitu kinatolewa kwenye nyota yako. Sema leo, leo, kila achia kwa jina la Yesu aliye hai, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema achia kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia tamka kwa ujasiri sasa, tamka, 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 tamka. Ninaachilia moto sasa hivi wa Yesu, na kuna kitu kinatokea kwako. Sema achia kwa mara ya kwanza, sema achia kwa mara ya pili, sema achia. Haya, endelea mfululizo sasa, na wanatoka.
Hivi, achia majira haya, achia masaa haya, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa mamlaka ya Yesu. Teketea, haribika, moto, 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 moto. Hiyo mizimu inakamatwa, kuna mizimu inakuachia, haitakupata huu mwaka, haitacheza na wewe mwisho wa mwaka huu. Mizimu ya kwenu toka, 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 moto, moto, wanatoka, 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 wanaachia. Achia kazi zako, endelea kuomba, pokea roho ya mabadiliko, unapokea. Fumba macho yako, mwambie Yesu nakupenda, nipe moyo wa mabadiliko. Mwambie Yesu nakuhitaji, nipe moyo wa mabadiliko. Mwambie Yesu nakutaka, nipe moyo wa mabadiliko. Mwambie Yesu nataka ukuu wako, nipe moyo wa mabadiliko. Kuna watu watatamka hapa, watapokea nguvu ya kubadilika, watajazwa roho ya kubadilika, watabadilika kiroho, wataanza kukua kiroho, wataanza kuinuka kiroho, wataanza kupokea kiroho, wataanza kutembea kiroho. My God, inua mikono yako, pokea binti, pokea na ya kupokea uwepo wa Bwana, nguvu ya kupokea neema ya Bwana. Nakwambia pokea Roho Mtakatifu, pokea mabadiliko ndani yako, utajazwa hapa. Kuna wamama watatamani kuongozwa na Mungu hapa, watapata maono, watapata mabadiliko ndani yako, watapata namna ya utukufu wa Mungu. Pokea hapo, pokea hapo, pokea hapo, pokea hapo. Asante Baba, asante Mesia, asante Mtakatifu, asante Jehova. Badilisha, badilisha moyo wako. Ninaomba tuwe na moyo wa imani. Mungu atakubadilisha sasa hivi. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba mabadiliko leo, ninaomba unibadilishe leo, ninaomba niopate mabadiliko leo, mabadiliko ya roho, mabadiliko ya nafsi, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba mabadiliko leo, mabadiliko ya nafsi kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba mabadiliko leo, mabadiliko ya nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo kila giza la shetani halina nafasi, halina nguvu kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, ninaomba uniongoze leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana. Kwa hiyo ukiwa katika ndoto zako ulishaota uko na kinyesi cha binadamu karibu, pita mbele haraka haraka, na Mungu anaenda kukusaidia na Mungu anaenda kukuokoa. Au kama uko hapa, pita mbele kama mtu namna hiyo, uko hapa haraka haraka, na Mungu anaenda kukusimamia. Karibisha uwepo wako na nguvu zako kwa ajili ya mambo makubwa na ya maajabu juu ya wateule wako hawa sahihi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka kwa wale ambao wamekutana na vitu ambavyo si vya kawaida katika maisha yao. Wengine wameona vinyesi visivyo vya kawaida. Natoka hapo Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu unakufungua kwenye darasa ulilofungiwa. Achia kila eneo lake la mwili wake na sura yake uliipaka nini? Haya, twende, haya, twende, haya, twende, haya, twende, haya, twende. Na mtenga na kinyesi mlichompaka, mlichomwekea, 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 mlichomwekea. Ondoka, apokee uponyaji. Ondoka, apokee uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka. Hawa wanaenda kufanikiwa. Toka ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa nguvu za Yesu aliye hai. Achia damu ya Yesu aliye hai, hautamzalisha tena. Tunafuta hizo alama, tunafuta hizo alama, tunafuta hizo alama, jina la Yesu. Tunafuta hizo alama, jina la Yesu. Tunafuta hizo alama, anatolewa darasa, jina la Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa ufungulivu wako, asante kwa kila jambo. Umeniponya, umenitetea, umenifungua vyema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Yesu tena mikono yako. Au uko katika matope, sogea kwa haraka, na kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwa haraka haraka. Unipe moyo wako mzuri wa ndani. Una familia yako hamnaga ndoa kweli. Kuna roho inatafuna hiyo kitu, hamkaji kwenye ndoa. Ninataka wewe unayekuja hapa nikizungumza hicho kitu uwe na neno la ushuhuda ambalo Mungu analitengeneza kwenye maisha yako. Usije kwa moyo wako huo, uje na moyo ule Mungu anaonionyesha au niruhusu hichi kitu ninachotamka ambalo watu wako wanalipitia. Ninaomba utende sasa kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai, kwa jina lako Yesu Kristo lenye nguvu, nakaribisha uwepo wako sasa hapa wa uponyaji, wa ufungulivu. Nguvu zako Mungu ziingie sasa hivi. Tazama mikono ambayo inayohesabu fedha katika ndoto. Haribia maisha, umeharibu watu wa karibu wake. Ondoka kwenye eneo la ndoa, kifamilia, ukashika vidole vyao vya pete, napozungumza unaviachia. Kuna kitu kinatokea, fungua moyo wako sasa, unaachiliwa ndoa yako, unaachiliwa kidole chako, eneo lake, kwa jina la Yesu. Achia mikono yake kwa jina la Yesu, achia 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 kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko huru.
Leo na maisha yangu ya mwaka unaoanza yatakuwa huru katika hatua za uchumi, katika hatua za ndoa, katika hatua za mafanikio, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Umekuwa na hiyo ndoto ya kukaa kwa matope, uko huru sasa hivi. Umekuwa na hiyo ndoto ya katika shida ya ndoa, uko huru sasa hivi. Umekuwa na ndoto ya kuhesabu katika usingizi pesa, uko huru na uchumi wako sasa hivi. Hebu sema, maisha yangu yamebadilishwa, niko huru leo kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutabiria makubwa sana katika mwaka unaoanza. Mungu akalete ndoa ya furaha kwako. Mungu akalete amani ya furaha kwako. Mungu alete matokeo ya furaha sana kwako. Mpe Yesu tena mikono yako. Safarini kwa siku ya leo, Mungu tunaomba wakiwa safarini, wabariki kule waliko, ambao wanakutumaini, wamekukimbilia madhabahuni, ukawape neema na ushindi mkubwa kwa ajili ya sikukuu hizi ambazo ziko mbele. Kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwenye ushindi, usinyamaze wala kutulia juu yao, kwa jina lako Yesu, amen. Na Yesu akubariki.